An Abi Burdata Hani bin Niyar Al-Balawi. Kuna tasihifat katika baadhi ya vitabu, baadhi ya vitabu vina tasihifat. Kwa sawa sawa ni bin nun almuwahhada na ya almuthanna tahtiya bikasri nun, Niyar, nara ambayo ni muhmala, Niyar. Hani bin Niyar al-Balawi al-Ansari radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, kwamba yeye amemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, la yujladu fawqa ashrati aswatin, hapigwi mtu zaidi ya fimbo 10, illa fi haddin min hududillah, isipokuwa katika haddi miongoni mwa hududi za Allah. Kusudiwa zile hudud, zile adhabu zilizowekwa ambazo zimepangwa na sheria, kama hadi ya zina, hadi ya qadhf, au kuna hududi ambazo hazijapangwa na sheria, kama hadi kumpiga mtu aliyefungua katika mchana wa Ramadhani, au hadi ya mwenye kuzuia zaka, au hadi ya mwenye kuingia katika baadhi ya mambo muharramati, ya kuacha mambo ya wajib kadhalika. Na kuna taadibat, mambo ya kuwatia watu adabu na kuwafanya ta'zirat kwa wanawake na watoto wadogo katika yasiyokuwa maasi ya Allah. Kwa hiyo kunaweza kutiwa adabu kama ni mtoto au mwanamke au mfano wao, lakini katika mlango wa kuwatia adabu na kuwafundisha tu. Yanafanywa hayo kwa lengo la kuwanyoosha. Mambo kama haya haifai kuzidisha zaidi ya viboko 10. Mwalimu akamwambia mwanafunzi, nitakuchapa viboko 12 au 20. Hii si hadi. Mfahamu? Masala ya kutumia kiboko katika kila kitu, kiboko sio kila kitu kama wanavyofikiria baadhi ya watu. Na mtu atakiwa ajiepushe sana katika majali za taalimu na pia katika kuwatia adabu watoto, kumpiga mtoto wakati uko na hasira. Wapiga wakati una hasira ni jambo moja baya sana. Unataka kufanya taadibu, umekasirika, mwache kwanza, ghadhabu zako ziishe. Sasa mpige kwa kumtia adabu, si kwa ajili ya kumaliza hasira zako. Kama una hasira nyingi, piga ukuta tu, pigana nao, la sivyo utamuumiza. Na haya ni mambo yapo yanatokea sana na ni matatizo makubwa, na kuna watu hawawezi kuzuia hasira zao. Sasa katika matatizo moja ni hayo, na unakuwa ni masul mbele ya Allah tabaraka wa taala. Haina maana kwamba vile unavyompiga mtoto au unampiga mwanafunzi kama ng'ombe au punda, ikiwa hawa watakiwa wanyama wafanye rahma, vipi kwa mtoto, kwa mwanadamu? Sasa ukishajiona kwamba huwezi kumiliki hisia zako au huwezi kumiliki hasira zako unapokuwa umeghadhibika, kwa hiyo huwezi kupiga kile kiwango cha kutia adabu, achana nalo jambo hili, tulia, maana unaweza kuudhiwa kikweli kweli. Lakini sheria inaambia tulia, maliza ghadhabu zako, alafu sasa pitisha ile hukumu unayotaka. Lengo lako ni taadib, tia adabu. Na wengine huchanganya katika taadib na matusi juu au maneno makali kabisa ya kumjeruhi mtu. Yale yote unayozungumza yanaandikwa unayosema, si ndio hivyo? Sasa mwingine anapiga na huku anasema maneno mabaya kabisa. Wazazi wengi wanafanya namna hiyo kwa sababu wao wamefanyiwa namna hiyo. Kwa hiyo watu wanarithishana utaratibu ambao si sahihi, utaratibu ambao sasa sheria haijakataza kumtia adabu mtoto, bali hata mke haijakatazwa, lakini umekasirika, ushamtia kibao mwanamke, ushampiga ngumi, kainuka, wampiga kichwa. Mambo gani sasa? Wafanya nini sasa? Alafu baadaye wajua ilikuwa hasira tu. Na kuna watu ambao zaidi watakuwa na hasira watakupiga na wewe.
Utalipiziwa na wewe, Allah atakulipa hapa hapa duniani. Kwa hiyo kusoma milango ya watu kuwa na shafaka na adhafa, kuwa na huruma na watu wanyonge ni jambo kubwa sana. Watu wengi wamelikosa. Mtu aona ule ubaba sasa, kudhihirisha ubaba wake ni kuwa yeye apiga sana, hataki mchezo kwenye nyumba, watoto hawamchezei kwa sababu yeye apiga sana. Si ubaba huo, ule ni ule ubaba ule wa kurithi ule usiokuwa na maana, mtoto hapati maadili. Kwa hiyo kuna mambo ya kujifunza hapa. Mtu asipige zaidi ya viboko 10, lakini ukitaka kumtia adabu mtoto ameacha kuswali. Maana kuna watu, Mtume صلى الله عليه وسلم akishatoa maagizo kwamba watoto muru auladakum bisalati li 7 sinin, waamrisheni watoto wenu kwa ajili ya sala wakiwa na umri wa miaka 7. Wadribuhum alaiha li'ashr, na wapigeni sasa kwa hiyo kwa ajili ya hiyo swala wakifikisha miaka 10. Mtoto na miaka 12, 13 haswali wala hajali, lakini kwa sababu alimtuma aende akachunge ng'ombe hakwenda, atampiga. Kwa sababu alitumwa mahali fulani ya kwenda, atampiga. Kwa sababu amekula chakula chake kawekewa kitoweo pale, mtoto amekila, baba akasirika, atampiga. Haja swali mwezi wala baba ana habari. Huyu aswali anasema ah, mtoto siku hizi bwana hata haelewi. Basi ndio ishakwisha hivyo. Lakini ngoja aguswe yeye katika haya mambo ambayo nimeyataja na mfano wake, anaweza kupiga mpaka karibia kuua. Jasho la mvuja nini? Amtia adabu mtoto. Ndio wengine wapigana na baba zao, na sababu akashanizidia, akampiga kichwa, akampiga ngumi, akashakimbia safari. Akakimbia kenda zake, mtoto julikani yuko wapi, kashamkimbia babake. Kwa hiyo watu watakiwa waangalie ile taratibu za kimagharibi za kukataza kabisa kumtia adabu mtoto si za sawa, kwamba watu wasipigwe kiboko na hivi na hivi, si sawa. Lakini nayo vile vile haifai kuvuka mpaka katika hili jambo, na watu wanaharibu kwa sababu ya kuvuka mpaka. Na moja katika njia za kuvuka mpaka ni watu wanawapiga watoto wao kwa dhulma na uadui. Pamoja na kwamba katika sheria ya Kiislamu ukimpiga mtoto wako ukamuua, hakuna kisasi juu yako wala hakuna hadi. Lakini hasara ngapi umezipata? Umepata hasara ngapi? Kwa hiyo tulizana na moyo wako, lengo ni kumtia adabu. Basi zile hasira zimeisha, mtie adabu sasa kwa kiwango na kwamba sasa hiki hapa amepata adabu. Unakadiria kwa sababu huna hasira, zile hasira zimekwisha. Subiri kesho, kesho kutwa, alafu ah, njoo sasa. Wewe ulifanya 1, 2, 3, hili jambo si jambo zuri, na mimi nakupiga kwa sababu ya jambo hili. Leo nitakupiga viboko vitatu, ukirudia tena nitakupiga vitano zaidi hivi, na hutakula au hutafanya kadha au basi. Tafuta njia kama hizo, mambo yataisha. Sio wewe wapiga tu watukana tu, wamtukana baba yake, wajitukana mwenyewe, mama yake, watukana watu wote, shenzi kabisa. Majitoto sio toka wapi, umemzaa wewe huyu, atokana na wewe.